Wa Himizo, mpendwa msikilizaji, ni wakati wa Himizo, tupate kuingia kwenye neno letu la leo kwenye Himizo. Wale wa kutupata kwenye Facebook Live natumai wapo, natupata pale moja kwa moja. Kwa hivyo basi, popote pale ulipo, karibu sana ili tuenende kwa pamoja katika sehemu hii ya Himizo asubuhi ya leo. Na Himizo basi tutatoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, First Corinthians, sura yake ni ya 10, mstari wa 11 na mstari wake wa 12. First Corinthians chapter 10 verse 11 and verse 12. Biblia inasema kwamba basi mambo hayo yaliwapata wao ni kielezo kwa wengine ya yaliyoandikwa, ili kutuonya sisi ambao mwisho wa nyakati unatukabili. Mstari wa 12, sikiza kwa makini. Wasema hivi: anayedhani amesimama imara ajihadhari sana asianguke. Naam, ni katika andiko hilo, kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza sura yake ikiwa ni ya 10 mstari wa 11 na 12. Biblia inasema kwamba anayedhani kwamba amesimama achunge sana asije akaanguka. Na mbona ukiangalia katika utangulizi wa kifungu hiki, ukisoma chapter 10 yote unapata kuelewa zaidi kuhusiana na kifungu hiki vizuri. Na kuanzia pale mwanzo Biblia inaongea kuhusiana na watu ambao walikuwa wametendewa makuu na Mungu. Wana wa Israeli walikuwa wamefika jangwani, wamekula mana. You remember mana kutoka mana from heaven wamekula. Si wengi wameonja mana from heaven, lakini basi hawa walikula mana. Watu ambao Mungu aliwatendea miujiza, wakaona Red Sea ikipata. Lakini licha ya kuona hayo yote, bado walikuwa na mashaka, bado walifika mahali hawakufika mbinguni, walifika mahali wakaishia jangwani. Kule kule jangwani waliishia kule. Na ndiposa basi licha kwamba walikuwa vile ambavyo walikuwa, lakini wakaangamia, wakapotelea pote. Ndiposa basi Biblia inasema kwamba licha kwamba walipitia hayo yote, walikuwa pamoja na Mungu. Mungu aliwaelekeza, aliwaongoza katika yote, aliwaongoza, lakini bado waliishia jangwani. Ungedhani kwamba hao ndio walikuwa sawa, maana walikuwa kabisa, walikuwa na wako na Musa. Mungu anaongea nao peupe tu hapo kwa hapo, na wanapata wako na Mungu zaidi. Na feel Mungu aliwapenda sana mpaka akamtuma Musa aende akawatoe katika nchi ya utumwa. Lakini licha hayo yote, bado baadhi yao waliangamia wakiwa jangwani. Baadhi yao hawakumanage kutoka jangwani, waliishia jangwani. Na ndiposa basi, mpendwa msikilizaji, nikawa nahisi hivi kwamba maandiko yametuambia katika mstari wa 12 kwamba anayedhani kwamba amesimama achunge sana asije akaanguka. Kumaanisha kwamba kuna uwezekano usipochunga, usipokuwa makini, ukijiona kwamba ushafika, kuna uwezekano kwamba usije ukafika. Kuna uwezekano kwamba ufike mahala ambapo basi hauta make it in life, hautafaulu. Biblia inasema, kuna pahali Biblia inaongea kuhusu wengi watafika mahali wanasema, Bwana tuliponya kwa jina lako, Bwana tulifanya hivi kwa jina lako, lakini anasema siwajui. Kisa na maana ni kwa sababu tumeishi maisha ndio yako sawa, lakini uchunge sana. Huenda leo umesimama, kesho unaweza ukaanguka. Haujui kilichoangusha yule mwingine. Hatujui nini iliangusha mababu zetu, nini iliangusha wale waliotangulia. Kuna wachungaji walikuwa wamesimama wakaanguka. Kwa hivyo usifike mahala ukaanza kuringa kwamba wewe umesimama. Usifike mahali ukajiona kwamba wewe ni unbwogable, pahali nimefika, I shit, the devil can't tunya me. Yes. Lakini maandiko yanasema kwamba yule ambaye amesimama achunge sana asije akaanguka. Maana unaweza ukakaa hivi uko sawa, lakini ukafika mahala ambapo unapigwa dafrau, unajipata utoboi tena, unajipata mambo yamekuwa magumu. Kwa hivyo popote pale ulipo, usije ukajivuna eti kwa sababu you've made it in life. You never know. You never know. Shetani unajua pia naye anatafuta wafuasi bana, anatafuta wafuasi. Kwa hivyo popote pale ulipo ni vema uchunge sana. Kuchunga sana ni kumaanisha kwamba be careful. The Bible also says that serve God with fear and trembling. Wacha tumtumikie Mungu tukimwamini kwamba anatenda wema. Baba, nasema ni asante, tusaidie kwamba tusije tukafika mahali tukawa na kiburi, Bali tukutazamia katika yote, maana ni wewe tu unayetuwezesha. Mfalme, ni mengi ambayo tunayatenda. Wakati mwingine tunafika mahali tunajihisi kwamba we are the best, we are the top of everything, lakini Mungu, wewe ndiwe wajua kesho yetu. Kuna mmoja ukamuuliza kwenye maandiko kwamba je, mifupa hii yaweze kawa na uhai? Lakini akakujibu kwa kunyenyekea kwingi kwamba wewe wajua. Mungu, katika maisha yetu ni wewe unayetujua, ni wewe unayejua kesho yetu. Naombea msikilizaji wangu kwamba Mfalme muonekanie katika yote, kwamba Bwana tukutazamia, maana ushindi wetu ni wewe Bwana. Asante Yesu kwa kuwa unaweza. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Mungu akutende wema. Wale wa Facebook Live nawapenda sana, Sabu Kachi, Penina Swani, Zakayo Andanje, Zakayo Shikanda na wote, Mungu awatende wema. Chunga sana usije ukaanguka. Shalom, nawapenda sana.